Suratu Maryam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdali wa ba'd. Qala Allahu ta'ala Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mada ambayo kwamba nimechaguliwa kuieleza ni kuhusu tafsiri ya Qur'an, na nitakuwa ni mwenye kueleza kila siku pole pole, yani kidogo kidogo, ili watu wapate kufahamu na wapate kufuatilia. Na ile ambayo kwamba mimi nimechagua ni Suratul Maryam. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni wenye kueleza kwa kadri utakavyokuweza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika 'abdahu Zakariya idh nada rabbahu nidaan khafiyan qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiyan. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye kitabu chake kitakatifu kwa kuanza kusema kaf ha ya ain sad. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Dhikru rahmatin, hunu ni utajo wa rehma kutoka kwa Mola wako, abdahu, kumweleza kumpatia rehma hiyo mja wake Zakaria. Idhnada, wakati Zakaria, Nabii Allah Zakaria alipomnadia rabbahu, Mola wake, nidaan khafiyan, hali ya kumuomba kwa siri. Qala, Nabii Allah Zakaria alisema kumwambia Mwenyezi Mungu, rabbi inni wahana al'azmu minni, ewe Mola, mifupa yangu imekuwa dhaifu, wastaala rasu shayba, na nywele zangu zimekuwa nyeupe, walam akum biduaika rabbi shaqiyan, walam akum biduaika, wala haikuwa ni bahati mbaya ya Rabbi kukuomba wewe, rabbi shaqiya, ewe Mola, basi nifanyie ni mwenye kukubaliwa dua yangu kwa haraka. Wa inni khiftu almawaliya min warai, na mimi naogopa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kushika mambo yangu baada yangu. Wa kanat imraati akira, na hali mke wangu amekuwa si mwenye kuzaa. Fahabli min ladunka waliya, ewe Mola, basi nipatie kwa utukufu wako na rehema zako, nijalie mimi iwe ni mwenye kupata mtoto. Yarithuni, mtoto huyo awe ni mwenye kurithi mambo yangu. Wayarithu min ali Yaquba, na awe ni mwenye kurithi kizazi cha Nabii Allah Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya, na ewe Mola mfanye mtu kama huyo ama kijana kama huyo awe ni mwenye kuridhiwa, ni mwenye kufanya yale ambayo kwamba atakuridhi ewe Mola wangu. Haya ndiyo maneno Nabii Allah Zakaria aliyemuomba Mola wake. Ukiangalia maneno kama haya, ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Mtume Muhammad ili apate kuwaeleza umma wake habari ya Nabii Allah Zakaria. Nabii Allah Zakaria baada ya kwamba yeye amekuwa mzee na mke wake amekuwa mzee na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaruzuku watoto, Nabii Allah Zakaria akawa ni mwenye kuogopa. Kama kawaida inavyojulikana, mara nyingi wazazi wanapoondoka, basi kukikosekana mtoto mwenye kushikilia yale mambo ya wazazi, mambo kama yale huwa ni yenye kuharibika.
Kwa hivyo Nabii Allah Zakaria akawa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ampatie katika jamaa zake wenye kushikilia mambo hayo. Na Nabii Allah Zakaria yeye alitangulia kumwambia Mola wake kwamba yeye amekuwa mzee, hali yake imekuwa mzee, na mke wake pia amekuwa mzee, hataweza kuzaa. Na hii ni hali, ukiangalia hii ni hali kwa wanadamu. Kila mwanadamu anajua jambo yapatikana, mambo yote yapatikana na asbab, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, waja'alna min kulli shay'in sababa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kufanya mambo yake hataraji sababu yoyote. Utaona kuna mifano mingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kumtoa yule ngamia wa Nabii Allah Saleh, wale watu wake walipomuomba, ijapo sisi tunajua kwamba ngamia, yani kwamba hakupatikani kiumbe isipokuwa kizaliwe na baba na mama. Kwa hivyo tulitarajia kwamba ngamia naye pia alikuwa awe ni mwenye kuzaliwa kama wanadamu, kwa fikra zetu kwamba tunafahamu kwamba kizazi chapatikana kwa baba na mama, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye kukubali zile sababu, na yeye ndio ameziweka zile sababu. Akitaka mambo yake anasema kun fayakun. Ngamia akawa ni mwenye kutoka katika jabali, akawa ni mwenye kutoka kwenye jiwe ngamia kama yule. Utaona hili ni katika miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka yuwafanya bila ya sababu, pamoja na kwamba sisi tumepangiwa sababu. Kwa hivyo Nabii Allah Zakaria yeye anajua kwamba kuna umri mtu hapati tena mtoto. Akamwambia Mola wake kwamba ewe Mola wangu, mimi nimekuwa mzee. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, mimi nishakuwa mzee. Wastaala rasu shaiba, nyele zimekuwa nyeupe. Na kuwa nyeupe ni alama ya kwamba sasa umri umefika, ni umri wa uzee, haiwezekani tena kupata mtoto. Lakini hii yatufundisha kwamba mwanadamu asikate tamaa kuwa na mke na mume kuoana, ijapo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ndio kupatikana mtoto. Lakini tukiangalia ni wangapi watu wameoana na hawajapata watoto, na kwamba nguvu, mtu kuwa na nguvu ndio kupata mtoto. Ni wangapi wana nguvu zao hawakujaliwa watoto na wale walemavu wamezaa? Ni wangapi wako na macho lakini hawaoni? Ni wangapi wako na mikono hawashiki? Ni wangapi wako na miguu hawawezi kutembea? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana asrari zake na ana hikima yake kwa kila mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Zakaria alipokuwa aendelea kumuomba Mola wake mambo kama haya, kuonesha kwamba ya Rabbi, kwamba mimi nitaondoka na baada ya kuondoka hakuna ambaye kwamba atarithi mambo yangu, mambo ya kheri yatapotea, dawa itakuwa ni yenye kupotea. Nabii Allah Zakaria alisema, wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahabli min ladunka waliya, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, mimi nimekuwa mzee na hakuna kizazi ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kunirithi, yani mimi sikuzaa mtoto yoyote, basi ewe Mola nipatie mtoto ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kurithi mambo yangu, tena yarithuni, awe ni mwenye kunirithi mimi, wayarithu min ali Yaquba, na awe ni mwenye kurithi yale mambo ya kizazi cha Nabii Allah Yaqub, waj'alhu rabbi radhiya. Ewe Mola, baada ya kunipatia mtoto usinipatie mtoto tu, bali mfanye mtoto yule awe ni mtoto mwema, awe ni mwenye kufanya yale ambayo kwamba wewe umemwamrisha na yale ambayo kwamba wewe utakuwa ni mwenye kuwa radhi nayo. Utaona hapa Nabii Allah Zakaria hakuomba mtoto. Hii pia ni mafundisho. Kila mmoja anapotaka kumwomba Mwenyezi Mungu ampatie mtoto, inatakana pia aombe mtoto mwema. Waweza kupata mtoto ukatamani afadhali ungekuwa ni mwenye kuzaa. Mtoto hana ibada, hana kheri yoyote, mtoto akupatia matatizo kila aina, hakupatii usingizi. Lakini Nabii Allah Zakaria Akawa ni mwenye kuomba. Kwa hivyo mbeleni tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjibu namna gani na ni mtoto gani alipatikana na alikuwa na tabia gani. Mpaka hapa itakuwa ni wenye kukomea, na kama mtu yoyote ana maoni yoyote pia ataendelea kutupatia kuhusu tafsiri kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من